Mungu akamwambia ndivyo haiwezi kuwezekana ninyi Wabembe kumaliza Wanyamulenge.
Possible. And that's how the Lord said, it's not, that's the way you are not able to kill all the Wanyamulenge, you Wabembe.
Akamwambia hivi, ninyi Wabembe mtubu
And then he said to him, you Wabembe, you should confess, and the Wanyamulenge should also confess,
na Wanyamulenge watubu, sababu mko mtu huyu.
because there is only one person.
Akapiga magoti akanyenyekea.
And then he went on his knees and he was humbled.
Nataka kumaliza.
I want to finish.
Watu wenye kutusikiliza,
People who are listening to us,
mwache tuwe umoja wa Kongomani.
let us be one as Congolese.
Tuache kudanganywa
Can we stop being lied?
na watu wenye wako wanakula wanashiba,
And the people who are eating and being full, they should not lie to us.
wasitudanganye. Ni ninyi mtaumia kesho,
You are the ones who are going to suffer tomorrow.
mtaumia, mtakosa kwenye mtaelekea.
You're going to suffer and you will not find a place to go.
Mtu kukaa bila kwao ni hasara.
People to stay without their home, it is lost.
Mwache tutengeneze kwetu.
Let us build our place.
Ona shetani mwovu ameharibu nchi yetu, ameharibu nchi yetu.
See, the devil is destroying our country. He is destroying our country.
Lakini acha tukuinulia mikono Mungu wa mbingu,
But we are raising our hands unto you, Lord, that you bring peace in our nation.
ulete amani katika nchi yetu. Bwana, bariki haya maono ya hawa vijana,
Father, Father, bless this vision of this youth.
wachiendelee mbele,
They put you first,
wachifanye kazi.
and you allow it to be in front.
Bwana, ilete matunda,
Lord, let it bring seeds and fruits.
ilete matunda kwa nchi yetu.
May it bring it fruits in our nation.
Bwana wa majeshi, tumeaibika katika nchi zingine,
Our Father, we are ashamed in other nations.
tuna aibu, tuna aibu Baba.
We are ashamed. We are ashamed.
Uponye nchi yetu.
But we pray that you heal our nation.
Ni wewe unajua mashariki mwa Kongo na unajua magharibi mwa Kongo, unajua kusini na kaskazini.
You are the one who knows all the parts of Congo, and you know all the parts of Congo, the northern and the eastern, all the parts.
Mungu, ni wewe ulitupea nayo ili wakongomani wote wakae ndani.
We pray that you are the one who given to us. All the Congolese who stays there.
Baba, utuumbie upendo, wache tupendane Baba, maana wewe una upendo.
Father, may you create love. Allow us to love each other because you are love.
Baba, ulete umoja kwetu, tunda la umoja litawale,
Father, bring unity to us. May the unity be the main part.
litawale nchi yetu Baba.
May it rule our nation.
Makabila 450 na zaidi,
This unity of other tribes.
wache tupendane.
Subscribe to MENDMIND TV.
Gusana ibyangiritse.
Naomba tusimame tuimbe wimbo wa taifa. French.
Debout, Congolais, unis par le sort, unis dans le fort pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps courbés, et pour de bon, prenons le plus bel élan dans la paix au peuple ardent. Par le labeur, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, dans la paix, citoyens. Entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement saluez l'emblème d'or de votre souveraineté. Congo, don béni Congo, des aïeux Congo, au pays Congo, bien-aimé Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Thank you very much. Asante sana. Ningependa pia kumtambua mtu ambaye niliambiwa nimtambue sana, Bwana Etiang. Asante, asante, unaweza tupungia mkono. Asante kwa kuja.
Niliarifiwa wewe ni media representative wa Congo. Asante. Asante sana. Kwa wakati huu ningependa kumkaribisha Madam Bawire ambaye atakuwa mzungumzaji wetu wa kwanza. Karibu sana, naomba tumpe mkono anapokuja. Karibu sana. Ni wakati wako wa kuzungumza nasi.
Ndio, nashukuru Mungu kunipa nafasi Wakongomani wote ili tuweze kuzungumza maneno ya nchi yetu. Sisi ni Wakongomani, na kama sisi ni Wakongomani tunaweza kushukuru Mungu kwa muda ambaye Mungu ametupea. Mungu ametupa muda mzuri, na tena tunakuwa na huzuni kwa ajili ya nchi yetu. Asante. Lakini mbele ya kuanza
But before we start,
nitasoma neno la Mungu.
I will read the word of God.
Walishaomba.
They have already prayed.
Tusome kitabu cha Mwanzo
We read the book of Genesis,
sura yake ya 13 na mstari wa 8.
chapter 13 and verse 8.
Ni ile tutasoma.
That's the verse that we are going to read.
Na mstari wake wa 8.
Verse 8.
Ikiwa kuna mtu mwenye kuwa na Biblia ya Kiruga ya Kinyamurenge asome,
If there is someone who has a Bible of Kinyamurenge can read,
na mwenye na Kiingereza asome,
and the one with the English version can read,
na mwenye na Kifaransa asome.
and the one with the French Bible can also read.
Ni vile tutasoma.
That's how we are going to read.
Tutasoma Mwanzo 13 na mstari wake wa 8.
We are going to read Genesis chapter 13 and verse 8.
Ibrahimu akamwambia Lutu,
And Abraham said unto Lot,
usiwepo ugomvi na kusihi
Let there be no strife,
kati yetu,
I pray thee,
ya mimi na wewe,
between me and thee,
wala ya kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako,
and between my headmen and thy headmen,
maana sisi tu ndugu.
for we are brethren.
Amen.
Amen.
Kuna wengine asome wa Biblia Yera.
The one with the Kinyarwanda version can also read Kinyamurenge.
Mwanzo 13 na mstari wa 8.
13 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba Abrahamu abwira Loti ati he kubaho intonganyi kuri nje nawe no kubashumba bacu, kuko turi abavandimwe.
Ndio. Ndio.
Niendelee?
Hapana, unaishia hapo.
Asante.
Soma Zaburi ya 100
Psalms 100,
33 na mstari wa kwanza.
13, 1, Psalms 100,
Zaburi 133.
100, 133.
Sawa, acha tusome. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani yashukao ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi lake. Ni kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni.
The Bible says,
Samani. Maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele.
Psalms 133, behold how good and how pleasant it is for brethren to It is like the precious ointment upon the head that ran down upon the beard, even Aaron's beard, that went down to the skirts of his garments, as the dew of Hermon and as the dew that descended upon the mountains of Zion. For the Lord commanded the blessing, even life forevermore. Amen.
Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe agatembera mu bwanwa bwa Aroni, agatembera ku misozo y'imyenda ye. Kandi bimeze nk'ikime cyo kuri Hermoni kimanuka ku misozi y'i Siyoni, kuko aho ariho Uwiteka yategekeye umugisha, ari wo bugingo bw'iteka ryose. Amina.
Amen. Tusome Wakorinto wa kwanza. Samahani, nitasoma pengi sababu ya watu wasikie kumbe na Biblia ina jambo hili.
Let's read 1 Corinthians. I will read a lot of scripture so that people will understand that the Bible also speaks the same.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10. Sita tafsiri
Sura ya kwanza, chapter 1.
na mstari wa 10.
1 Corinthians chapter 1, verse 10. Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing, and that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment. Amen.
Wakorinto wa kwanza mstari wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 10.
Sawa. Ariko bene data, ndabinginga mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kugira ngo mwese muvuge kumwe, kandi he kugira ibice biremwa muri mwe, ahubwo muhurize hamwe rwose muhuje umutima n'inama. Amen.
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 Hii ni Biblia.
This is the Bible.
Tulipenda tukutane kwa ajili ya mambo ya kwetu ama maneno ya kwetu ama ya nchi yetu.
We've loved to meet so that we speak about our country and the things that are in our country.
Haya maono yamekuja katika watoto wadogo.
This vision that came into small children or young children,
Watoto wadogo
young children,
ndio walipata haya maono ya kwetu.
they are the ones who came up with these visions of our place.
Wakatualika na sisi tukasikia ni vizuri sana.
They invited us and we felt glad.
Gisi tutaweza kutafuta dawa ya kwetu ama dawa ya vijana.
The way we can come up with the medicine of our place or the medicine of the youth.
Nafikiri mulisikia jina langu, ninaitwa Bawili Mulubi.
I think you all heard my name is Bawili.
Mtu mwenye iko na maumivu ya nchi ya kwetu, mimi niko ndani.
A person who has sorrows of our place inside.
Niko na miaka 68.
I am 69 of age.
Yani mimi niliona uzuri wa nchi yetu.
I have seen the goodness of our country.
Nchi yetu ilikuwa nzuri sana.
Our country used to be nice.
Na ndio kwa maana tulisaidia hawa vijana.
And that's why we helped this youth.
Niliwahi kuona 88.
I have once seen in 1998
Mtoto wa Mnyamurenge anasoma kwa mjomba yangu pale Makobola.
A son of Munyamurenge.
Walikuwa wanatoka juu ya pale Makobola kunaitwa kwa Mgengezi.
A son of Munyamurenge used to study at my uncle's place called,
Alikuwa mjukuu wa Mgengezi.
he was a grandson of Mukengezi.
Alisoma hapo, nilimkuta hapo
There and I found him there.
vizuri sana.
Very well.
Hakuna shida.
There was no problem.
Tuliwahi kuona watu wenye kutoka Rurambo
We once saw people from Rurambo.
walituambia ya kwamba watoto wao wamekomalishwa na chakula cha Wafuleru.
They told us that their kids have grown out of the food of Wafurero.
Walikuwa anabeba akifikisha vitunga 12 Vya miogo,
They would carry, and when you reach 12 baskets of yams,
ule rafiki yake wa Mnyamurenge naye anachukua ng'ombe anampea,
that friend of Munyamulenge would pick a cow and give it to them.
na yeye anaenda anauza, anasomesha na yeye watoto wake.
And they would take those cows and sell them, and then they take their children to school.
Yaani kulikuwa urafiki wa ajabu.
It was a friendly and good relationship.
Walituambia hivyo.
How they told us.
Hata na sisi tunazaliwa Muplen.
And as we are born in Plain,
Sisi tunazaliwa Kagando.
we are born in Kagando.
Watu wenye kujua Plaine de la Ruzizi, fasi inaitwa Kagando, ni pale nimezaliwa.
Those people who know Plain, a place called Kagando, that's where I was born.
Na shefu wa mahali hapo alikuwa anaitwa Ndagora,
And the chief of that place was called Tagora, and he was Burundian.
na alikuwa Mrundi. Na hatukuona haya yote yanatokea leo.
You never saw these things coming and where they are coming from.
Mimi niliwahi kusema na vijana wa Wanyamurenge wenye walisomea katika nyumba za Wabembe.
I have seen children of Wanyamurenge who are gone to school in the houses of Wabembe.
Hakuna shida.
There was no problem.
Hawakuwa na shida.
They had no problem.
Na tuliwahi kuona, mimi Mnyamurenge, Wanyamurenge, mimi ni Mbembe.
I am Mubembe and I have seen Wanyamurenge.
Wa baba zetu ndio wametoka Itombwe.
Our fathers are the ones who came from Itombwe.
Lakini sisi tumezaliwa huko huku bondeni, plain.
But as we are born in the lands,
Nimeweza, wamenigawia ng'ombe mbili.
they have given me 2 cows.
Na hizo ng'ombe nimeoea amo watoto wa ndugu zangu.
And those cows, I have given them to my kids.
Nimeoea watoto wa ndugu zangu kwa zile ng'ombe.
Oh, those cows, my siblings' children, they have married with them.
Yaani hapa kuwa shida.
There was no problem.
Watu walikuwa wanalala kwa nyumba za wengine.
People used to sleep in other people's houses.
Niko na mzee mmoja wa Mnyamurenge, tuko naye, tulikuwa naye kwetu Bwegera.
There's a man who is a Nyamurenge at our place, Bwegera.
Alisema kama alikuwa anatoka kule Nganja kuchunga ng'ombe.
He said that when he used to come from Ganja to
Kuchunga ng'ombe.
be with the cows,
Baadaye akasema usiku kafika iko fasi inaitwa Sebele. Mimi sijafika hapo, yeye alifika hapo.
later he said at night, the place called Sebere,
Wakamkaribisha.
they welcomed him.
Alifika nyuma, alikutana walishamaliza kula.
He came late and he found that they were done eating.
Akasema wakampea miogo yenye kupigwa, kwetu tunaita, au kwa Kiswahili inaitwa mitewe.
And then he was given cassava. At our place it is called mitewe.
Wakampa na kalanga,
And then they gave him,
akakula akalala.
and then he slept.
Asubuhi wakamwambia mbele ya kuondoka, uache tukutayarishie chakula
In the morning before he left, he was told, let us prepare you food without no problem.
bila shida yoyote. Na akaanza safari.
And started his journey.
Hiyo ilikuwa ni vizuri sana kwetu.
That was very good at our place.
Lakini leo hatujue ili jambo limetokea wapi.
But today, we don't know where this is coming from.
Mkabila ya Wabembe
In the tribe of Wabembe,
ni watu walikuwa wanakaribisha watu wote.
there are people who used to welcome everyone.
Tabia ya Wabembe
Tribe, their manners,
na asili ya Wabembe, hawakuliagi ndani ya nyumba,
and their nature. They don't eat in their houses.
wanakulia nje.
They eat outside.
Wana maana wanasema hivi, hata mwenye kupita anaweza kuja naye anakula.
The meaning says, even the person who is passing by is welcome to eat.
Lakini leo sijue hiyo ilitokea wapi,
But today, I don't know where that from.
ya magongano yetu kwa nchi yetu.
Of us conflicting each other.
Tulipanda 2011,
We came in 2011.
tulikuwa tunaenda Minembwe
We were going to Minembwe
kumkutano wa Avoki.
In a conference of VOC.
Mkutano wa wajane.
It is a conference of widows.
Baadaye tuliona watoto wadogo.
Later we saw small children.
Hawa watoto wadogo walikuwa wanatufanya hivi kwa gari.
Small children. They were waving us in the bus.
Lakini hawa watoto wenye wanainuka,
But kids who have started growing,
sababu tulikuwa tunaenda na wanawake wa wanajeshi walikuwa wanaenda kuchukua pesa za waume zao huko Uvira.
because you are working with the wives of the soldiers who are going to pick their salaries in Uvira,
Wale watoto wenye walishainuka
those kids who have started growing,
walikuwa wanaangalia kwa gari,
they were looking in the bus,
wanafanya hivi,
and then they were doing like this,
eti watatuchinja.
which means they are going to slaughter us.
Unakutana watoto walijifunza mambo yenye haitawatoka kichwani,
And then you find out that children have learned something that is not going to go out of their mind.
na ile yote inaletwa na wazazi.
And that is brought up by the parents.
Niliwahi hapa hapa kwenye niko,
Here that I stay,
nilisikia mtu anaambia mtoto,
I heard someone telling a kid,
anamwambia ababembe baraji
and then he said that the Babembe are coming.
chichika.
Shut up.
Mtoto akaangalia hivi, akaangalia hivi.
The kid looked side and side.
Sababu niko na kitu nilijifunza ndani ya Biblia, nikamwambia unafundisha mtoto vibaya.
Because there's something that I learned from the Bible. And then I said, you're going to teach a kid very bad.
Akasema alinishinda kunyamazisha.
And then he said, I wasn't able to tell him to be quiet.
Unakutana hiyo inaharibu.
You find that one is destroying.
Hatujue aka kambegu ka ubaguzi kalitokea wapi.
We don't even know where the seed of hatred came from.
Unasikia wandugu zetu,
You hear our brothers.
ye ulimuena na Banyamulenge bana hula ha bechu bose anu tusena, sisi wote tutakimbia.
All of us are going to run.
Unakutana hiyo inaharibu.
You find that one is very destroying.
Lutu pamoja na Ibrahimu
Lot and Abraham, they were brothers.
walikuwa wandugu, lakini kukakuwa magomvi.
But there was conflict.
Wakati kulikuwa magomvi,
When conflict came,
Ibrahimu akaambia Lutu,
Abraham told Lot,
sisi ni wandugu,
we are brothers.
tuache magomvi.
We should stop conflicting.
Kama wewe utachagua huko, uchague huko.
If you're going to choose that, you choose.
Kama na mimi nitachagua huko, nichague huko.
And if I'm going to choose here, and I will choose.
Lakini wachungaji wako wasigombane na wangu,
But my pastors, they don't have to fight with yours.
na sisi wawili tusigombane.
And both of us should not fight.
Ni vile Biblia inasema,
That's how the Bible says.
kama wewe, acha niseme mambo fulani.
Let me say some words.
Kama tuko pamoja,
If we are together,
unasema mimi nakamata hapa kote,
and you say, I take this whole place,
nataka kujenga
I want to build,
ili niweze kuweka vitu, mimi nitalima huku.
so that I put things, I will harvest here.
Huyo ni mbembe sasa.
That is Mubembe.
Mimi nitalima huku, nipande mahindi, nipande kalanga, nikivuna nende kuita ase
I'm going to plant here, and then I will plant maize, and then I will plant, and then when I harvest, I'm going to call UNHCR
waje waniuzie chakula.
to come and sell me the food.
Unasikia maendeleo?
Yeah, you hear the development.
Mnyamulenge naye anasema, mimi sitalima,
And then the Munyamulenge says, for me, I'm not going to plant.
na mimi nitajenga kampuni huku
I'm going to build a company.
itakuwa inatoa chakula, ama tuseme
It is going to produce food
mamtobe tuko tunakunywa kwa machupa.
or juices that we drink from the bottles.
Ndi na mimi huko njo kwenye nitaenda kufanya.
And that's where I'm also going to work.
Mfuliru naye aseme hivi, mimi nitaingia huku,
And then the Mufulero says, I will go this way.
huku nitafanya kampuni
This place I will build a company
yenye itakuwa inasaidia watoto wa yatima katika nchi yetu.
that is going to help the orphans in our country.
Hiyo ndiyo maendeleo.
That's the development.
Mwingine anasema, Mwenyindo anasema hapana,
And then the one says and the other says no.
mimi nitajenga huku masomo ya university, nitajengea huku milimani.
For me, I am going to build a university at this side.
Hawa watoto wote wa milimani
All these people from the urban,
hawatashuka Uvira kusoma, watasomea huku kwetu.
all these people from the rural, they are not going to stay there, but they will go to learn on the other side.
Hiyo ndiyo maendeleo ya nchi.
That's the development of a country.
Watu wa Bukavu nao wanakuja wanasema hivi,
And the people from Bukavu also come and say,
Washi wanakuja wanasema hapana, sasa mimi mwache mimi nitengeneze mabarabara kusudi magari zikuwe zinakuja kununua vitu vyote vyenye mnatengeneza.
the Washi come and say, no. Let us also create roads so that the cars will come and pass to bring the things you're going to make.
Hiyo ndiyo maendeleo ya nchi.
That's the development of a country.
Ninasema haya maneno, ninasema kwa vijana wa Kongo.
I'm speaking these words. I am saying it to the youths of Congolese.
Hiyo ndio maono wengine vijana wako nayo.
That's the vision other youths are having.
Tulikuja kufunzwa kwenye tulikuja tuliona.
We came to learn and we came to see.
Maendeleo ni wengine anasema mimi nitajenga tu.
Development, people say, I am going just to build.
Acha nikwambie Mkongomani, tauni
Let me tell you, Congolese, a town,
au tunasema kwetu vile, haijengwe na wewe mtoto wa pale.
it's not built by you who stays there.
Inajengwa na watu tofauti, watu wenye kutoka katika nchi zingine ndio wanajenga tauni
It is built by people from other different places. It is built from people from other countries. They are the ones who build a town.
na ndio mnapata maendeleo.
And that's why you see development.
Kuna vitu viwili vinafanya nchi iendelee,
There are two things that make a country to develop.
ni kujenga na barabara.
It is to build roads.
Hiyo ndio inafanya nchi yenu iinuke.
That's what makes your country to rise.
Lakini kukatana
But hatred
inaturudisha nyuma.
is lowering us.
Tutabaki vile vile.
We are going to remain the same.
Kukatana tutabaki hapo hapo.
We are going to remain the same even if we agree or not.
Hakuna kwenye tuko tunaenda.
We are not going anywhere.
Unamaliza masomo.
You finish school.
Masomo inapaswa kukuonesha kitu cha kufanya.
School is supposed to show you something that you're supposed to do.
Kabisa kweli inashangaza.
It is amazing. It is surprisingly, you come from university.
Unatoka ku university na kama unasoma ni kuleta faida kwa nchi.
And if you learn to bring benefit to the country,
Kama Mungu anakupa pesa ni kuleta faida kwa nchi,
if God gives you money, it is to bring benefit to the country.
ni kuleta maendeleo kwa nchi.
It is to bring development to the country.
Kuona mtu iko licencié
You see someone who is a graduate, and then you pick.
unakamata mpanga, hiyo ni aibu,
That is shame.
ni aibu.
That is shame.
Licencié mzima unakamata mpanga.
As someone who is a graduate and then you pick like a knife.
Nafikiri kule kwa shule hakuna mpanga ulifundishwa.
I think in school you're not taught that one.
Ulifundishwa kuleta faida kwa nchi.
You were taught to bring development to the town.
Haukufundishwa kusema ya kwamba uue umwange damu.
You are not taught to kill people.
Hiyo ni mambo ya shetani.
Those are things from the devil.
Shetani ndio anataka watu wamwange damu za wengine.
The devil is the one who wants people to shed blood of others.
Wakongomani,
Congolese,
mungeacha tukae pamoja.
you should allow us to stay together.
Mshangao
The surprising thing,
huku kwenye sisi tulikuja,
this place that we came,
hata tukutanane hatuwezi kusalimiana.
even when we meet, we can't greet each other.
Hakuna Mubembe ataona ule ni Mnyarwanda.
There is no Mubembe who is going, they are going to say, he is Rwandese.
Kweli kuna Mnyarwanda anaweza kutoka Kongo, anaweza kukaa Kongo
Is there Rwandese coming from Congo? Who is staying in Congo?
na kisha kuwa na nationalite sawa yako.
And then having the same nationality as you?
Kweli hiyo ilitokea wapi?
Where did that come from?
Wewe uko na nationalite congolaise,
You have a nationality of Congolese,
na mwenzako yuko na nationalite congolaise.
and the other one has a nationality of Congolese.
Mwenye alimpatia hayo ni nani?
The one who gave him, who is it?
Na mwenye alikupatia hayo wewe ni nani?
And the one who gave you.
Wandugu, tukae pamoja.
Brothers, let us stay together.
Aseme itakuwa kama mafuta
It says that it will be like the oil
iliyomwangwa juu ya kichwa cha Haruni,
which is poured on the head of David,
ikashuka kwa umoja mpaka ndevu za Haruni.
and then it flow unto his.
Wote wanakuwa pamoja.
All of them are together.
Mungu hataki hivyo.
God doesn't want that.
Siku yenye tutakuwa umoja wa Kongomani,
The day that you are going to be in unity as Congolese,
siku yenye tutapatana wa Kongomani,
the day that Congolese are going to join together,
Mungu atainua nchi yetu katika Afrika mzima.
the God is going to raise our nation in the whole of Africa.
Nchi yetu itainuliwa.
Our country is going to be raised.
Nchi yetu itakuwa shamba la Afrika.
Our country is going to be the farm of Africa
Nchi yetu itakuwa shamba la Ulaya tukiwa umoja wa Kongomani.
if we stay in unity.
Wakati Yesu iko anaomba, mwache tuweke maneno ya Mungu.
When Christ was praying, let us put the word of God.
Sababu nchi yetu shetani aliivamia. Sisi Wakongomani tulikaa hivi, shetani akavamia nchi yetu.
The devil came out to us in our country, and the devil just stood there watching us.
Ukisoma Yohana Injili sura yake ya 17 na mstari wa 21.
When you read John 17 and 11 or 21,
21. Yesu anaomba.
Jesus prayed and he said,
Anasema hivi, Baba,
God, Father,
sitasema tena wanafunzi, nataka kusema Wakongomani.
I'm not speaking of now students, but I'm speaking of Congolese.
Anasema Baba, Wakongomani wawe na umoja kama vile mimi na wewe tulivyo.
Father, Congolese, let there be unity, like me and you are in unity.
Ndipo ulimwengu utajua
That's when the world will know this is Congo.
hii ni Kongo. Siku moja nilisikia kwa BBC
One day I heard in the BBC, they say this way.
walisema hivi, aseme Kongo ni ya tatu umaskini.
They say that Congo is the third in poverty.
Wakongomani, mnajua hiyo?
Congolese, do you know that?
Mnajua kama tuko maskini?
Do you know that we are poor?
Lakini hiyo ni kweli.
Is that the truth?
Sisi si maskini.
We are not poor.
Nilisoma fasi moja ndani ya Biblia.
I read one verse in the Bible.
Inasema kwa ajili ya dhambi
It says, because of the sins,
mali yenu italiwa na wageni.
your
Kwa sababu ya dhambi
wealth is going to be eaten by others because of sins.
mali yenu italiwa na wageni.
Your wealth is going to be eaten by visitors.
Mwache tukuwe na umoja.
Can we be in unity?
Mwache vyenye mkwamo.
Leave other things that you're doing.
Mubiache hivyo tupatane.
Leave them alone.
Tuendeleshe nchi yetu
Can we just develop our country?
Tanzania.
Tanzania, they are there and they are called Tanzanians.
Na hapa Kenya ni wa Kenya.
And in Kenya, they are Kenyans.
Hata na Uganda ni Waganda.
Even in Uganda, they are Ugandans.
Kwa nini sisi tusikuwe kama wengine?
Why us? Why us don't we be like others?
Ubaguzi unaleta laana
Division brings,
na ufikishage watu fasi. Ubaguzi hauwezi kufikisha fasi
and then division will never take you far.
na hauwezi kuleta chochote.
And it won't bring anything.
Ni kila siku ni mangumi, ni kila siku ni mikuki.
It is everything was. It is everything was.
Ndio kazi ya ubaguzi.
That's the work of division.
Na shetani anasimama ndani.
And the devil stands there.
Shetani anasimama ndani ya ubaguzi.
The devil stands in there.
Hasikie chochote.
He doesn't listen to anything.
Ikiwa tunachekwa Mwafrika, shetani abimuumizi.
If you are loved in Africa, the devil is not hurt.
Ikiwa tunachekwa kwa mataifa leo tuko chini, shetani habimwambie kitu.
If you are loved in nations, the devil doesn't care about that.
Lakini Mungu anataka tuwe umoja.
But the Lord wants us to be one.
Shida kubwa kwetu,
The trouble in our nation,
hata makominote hazipendani,
even the communities don't love each other.
makanisa haipendani.
Even the churches don't love each other.
2013 tulikuwa Fizi Centre.
In 2013, we were in Fizi.
Tulikuwa na injili ya upatanisho wa makanisa.
We had a mission to reunite all the churches.
Alafu mtu mwenye alileta mkutano
And the person who brought out the conference
ni kijana anaitwa Rwakabuba.
was a A youth who is called Lwakabuba.
Iko hapa Uganda.
He stays in Uganda.
Akaleta ile mkutano.
And then he brought all that conference.
Mchungaji mmoja tu.
One pastor
wa kanisa la Kadafi,
in the church of Kadafi,
ile kadesa ya mbele,
the church which is in front,
akakataa.
He refused.
Mimi sitaenda kwa hiyo mkutano ya Banyarwanda.
I am not going to that conference of Rwandese.
Wale waimbaji,
Those singers,
wale vijana wote
those youths, all of them,
wakamwendea mchungaji.
they went to the preacher or the pastor.
Kwa nini unakataa na wengine wa revera wameenda huko?
Why are you denying all, and all other reverends have gone to that conference?
Wakasema sisi tutakwenda kama vijana.
They said that the youth, we are going to go as youth.
Akaona nikikataza vijana kanisa litaisha.
And then he said, if I'm going to stop the youth, the church is going to end.
Akawaambia nendeni, mchukue hizi godoro zote mubebee wageni.
And then he said, you take
Godoro.
all these mattresses and take them to the preachers, to the conference.
Akasema mbebee wageni.
And then he said, take them to the visitors.
Ikiwa nchi yetu inakufa,
If our country is dying,
ni Wakristo na wachungaji wetu.
it is our Christians and our pastors.
Na ubaguzi ulianzia makanisani.
And the division started in the churches.
Hawa ni hawa na hawa ni hawa, na Kristo ni mmoja, na Mungu mwenye alitupea Kongo ni mmoja.
These are this, and these are this. And the Christ is one. And the God who gave us Congo is also one.
Sisi wote Mungu alitupea Kongo.
All of us, God gave us Congo.
Anataka tupatane.
He wants us to be together.
Wenye kutusikia tupatane Wakongomani.
We have to be together as Congolese.
Tuache kuchaguana.
We should stop the division.
Tuache kuchaguana.
We should stop the division.
Tupatane.
We be together.
Tuwe umoja.
We be one.
Sisi kwanza wenye wako huku.
Us who are here,
Sie ndio tuanze.
we should be the ones to start, and then the others will follow.
Na kisha wengine tutawabeba. Kisha wengine tutawabebea umoja wetu.
And then we will carry our unity to the others.
Mungu anataka tuwe na umoja.
God wants us to be one.
Nchi yetu itapona tukitia pamoja.
If we put together, our nation is going to be healed.
Na hata leo hii wakisema ya kwamba tuache tuungane pamoja sisi wote watu wa Sud Kivu.
And even today, if they say that we as all people in the Sud Kivu will unite together, the Lord who is in heaven
Mungu aliye mbinguni atamaliza mambo, vita itaisha asubuhi na mapema.
is going to finish all the wars.
Na ubaya wote wa ubaguzi utaisha.
And all the hatred is going to end.
Na tunakuwa na umoja.
And we having unity,
Gisi Mungu anataka tuwe na umoja.
as the Lord says,
Mbingu ina umoja.
heavens has unity.
Utasema sasa huyu iko anaweka maneno ya Mungu na anakuja kwa upatanisho.
And you say that this person who is putting the word of God and is coming the unity.
Hivyo ndio Mungu anataka tuwe na umoja.
That's how God wants us to be one.
Wabembe na Wanyamulenge tuwe na umoja.
Wabembe and Wanyamulenge will be one.
Mungu anataka hivyo.
That's how God wants.
Wafureru na Wanyamulenge tuwe umoja.
Wafurero and Wanyamulenge will be one.
Wainyindu tuwe umoja.
And all those will be one.
Watu wa Sud Kivu Mungu anataka tuwe na umoja.
People in Sud Kivu, God wants us to be one.
Hiyo yote itaisha tukiwa tuna umoja.
All those things will going to end.
Mukapime tu, mupime tuwe na umoja. Mtaona Mungu atastope vitu yote.
Let's try and be one and see how God is going to stop everything.
Na shetani atashindwa na kwetu
And the devil is going to be ashamed if we have unity.
tukiwa na umoja. Tukiwa na umoja.
If we have unity.
Sababu fasi kwa umoja
Because the place where there is unity, there is forgiveness.
kuna msamaha. Kuna msamaha.
There is forgiveness.
Unajua shetani huwa anatuambia wewe uharibishe kile.
You know, the devil tells us, go and destroy that thing.
Njoo gisi shetani anatuma.
That's how the devil sends.
Mwende muharibishe pale.
Go and destroy that place.
Kumbe uko unajaribishia.
And then you're destroying yourself.
Uko unajaribishia wewe peke.
You're destroying yourself.
Wache nikwambie uharibifu.
Let me tell you that destroying, you will listen to it.
Utausikia. Leo hii
Today,
hakuna mbembe anaweza kupanda ye peke aingie Minembwe bila kujulikana pale.
there's no Mubembe who is going to go to Minembwe without being listened or being caught.
Hajulikani yako. Hawezi panda.
You won't go up there.
Hakuna Mnyamulenge anaweza shuka kwa mlima.
There's no Munyamulenge is going to go down.
Hawezi toka hako.
He's not going to come from a place.
Hiyo ni uharibifu.
That is destroying.
Hiyo ni mambo shetani analeta watu wafanye hivyo.
That's the thing that the devil brings to people to do that.
Kila mtu ni ndugu wa mwenzake.
Everyone is a brother to the other.
Kila mtu ni kiungo cha mwingine.
Everyone is a strength to the other.
Mimi ni kiungo cha mchungaji.
I am.
Na mchungaji ni kiungo changu.
And then the preacher is also my part.
Ni jambo la kushangaza.
It is a word that is surprising.
Huku kwenye sisi tuko.
Here that we are.
Hii ni mfano natoa.
This is an example that I'm giving.
Hii ni mfano natoa.
This is an example that I'm giving.
Wakisema wawinde Mkongo,
If they say they call Congolese,
weye Mubembe hautabaki huko Mkongo.
you Mubembe, you're not going to remain being a Congolese.
Mfureru mwenye kwa hapa hatabaki huko Mkongo.
Mfurero is not going to remain Congolese.
Kule kwenye tuko Kitengela walikuwa wanaita mwanamke wa Murundi sababu tulishirikiana naye, wanamuitaga Mkongo na ni Murundi.
Where we were in Kitengela, they used to call a Burundian woman Congolese.
Watatuwinda sisi wote.
They are going to catch all of us.
Hakuna mwenye atajitetea hapo.
There's no one who is going to speak for themselves.
Sasa kwa nini sisi tusipatane?
Why don't we come together?
Na tuko fasi ya watu.
And we are in a place that is full of people.
Hii kupatana yetu ya huku, tutaenda nayo kwetu.
This unity of us who are here, we are going to take it to our place.
Kwetu ikifika upatano ukifika kwetu,
When unity is in our country, for the strength of the Lord,
kwa nguvu za Mungu, nchi yetu itapona kabisa.
our country is going to be healed.
Vijana wetu hakuna wengine wataponesha nchi, hata mwende kwa Umoja wa Mataifa haiwezi pona.
Our youth, you're the only ones who are going to heal our nation.
Nataka malizi.
I want to finish.
Haiwezi pona.
It is not going to be healed.
Hata mwende kwa Umoja wa Afrika nchi yetu haiwezi pona.
Even if you go to the unity of Africa, our country is not going to be healed.
Ni ninyi wenyewe vijana wetu wa Wakongo wa kila kabila, kila kabila, kila.
But you Congolese youth of each tribe and each
Njoo mtaponya Kongo.
you are the ones who are to heal Congo.
Tusiwindane.
Let us not
Tusiwindane.
fight each other.
Ilikuwa mu 97.
It was in 1997.
Niliona mchungaji wa Kazimia
I saw a preacher who was lost.
alikuja kwa kanisa la mahali anataka kupanda boti arudie Kazimia.
He came to a church. He came from church. He was about to go in a boat, and then he was lost.
Na mimi natoka Bwegera nikasema sitaingia fasi nyingine, acha na mimi niingie kwa hii kanisa
And when I was from Bwegera, I said, let me not go to other place and enter into this church.
Bwegera. Baadaye nikamuona ule mchungaji akafika.
Later, I saw that pastor arrived.
Kuna neno lilinishika.
There's a word that came to me.
Alienda akaomba yeye mchungaji.
He went and prayed, that preacher.
Akasema, Mungu,
And then he said, God,
kwa nini unapea hawa Wanyamulenge nchi yetu?
why are you giving this Wanyamulenge our country?
Mungu akamwambia hivi,
The Lord said this way,
kama unaweza kuua hizi samaki zote za bahari,
if you are able to kill all these fish in the ocean,
basi uende umalize.
go and destroy.
Akaambia Mungu haiwezekani.
And then he told God, it is not impossible.
Mungu akamwambia ndivyo haiwezi kuwezekana ninyi Wabembe kumaliza Wanyamulenge.
And that's how the Lord said, it's not, that's the way you are not able to kill all the Wanyamulenge, you Wabembe.
Akamwambia hivi, ninyi Wabembe mtubu
And then he said to him, you Wabembe, you should confess, and the Wanyamulenge should also confess,
na Wanyamulenge watubu, sababu mko mtu huyu.
because there is only one person.
Akapiga magoti akanyenyekea.
And then he went on his knees and he was humbled.
Nataka kumaliza.
I want to finish.
Watu wenye kutusikiliza,
People who are listening to us,
mwache tuwe umoja wa Kongomani.
let us be one as Congolese.
Tuache kudanganywa
Can we stop being lied?
na watu wenye wako wanakula wanashiba.
And the people who are eating and being full, they should not lie to us.
Wasitudanganye. Ni ninyi mtaumia kesho.
You are the ones who are going to suffer tomorrow.
Mtaumia, mtakosa kwenye mtaelekea.
You're going to suffer and you will not find a place to go.
Mtu kukaa bila kwao ni hasara.
People to stay without their home, it is lost.
Mwache tutengeneze kwetu.
Let us build our place.
Vijana wetu,
Our youth,
Mwache tutengeneze kwetu.
Let us build our place.
Nafikiri wenye walikuja huku wanaona.
Those who came here, they can see.
Mkitoka huku mnarudia huko.
When you are from here, will you go there? You're going to do great things.
Mtafanya makubwa sana. Tupatane. Mwache tupatane.
Let us be
Watoto wa Kongo.
one. Children of Congolese,
Niko naona huku mko mnanoa akili kabisa.
I can see you are getting knowledge here.
Mwenye atafika, anafika Lusenda.
The one who is going to reach to Lusenda.
Anapandisha gorofa.
And then you raise an apartment.
Watamuuliza ulitokea wapi?
They're going to ask, where are you from?
Sitakuwa ni vizuri.
Isn't it going to be good?
Wengine vijana wa Lusenda nao wanaanza.
And the youth from Lusenda also start.
Mimi na mimi nitapandisha sawa ule.
And me, I'm also going to raise the one like that one.
Mwenye anafika Baraka naye anaanza.
And the one from Baraka also starts.
Mwenye anafika Minembwe naye anaanza.
And the one who reaches Minembwe also starts.
Mwenye anafika Rurambo naye anaanza.
And the one who reaches Rurambo also starts.
Zone ya Uvira sitapendeza.
The zone of Uvira, isn't it going to be nice?
Sitakuwa ya ajabu sana.
It is going to be so nice.
Mpaka na serikali itasema mwache sasa tutengeneze barabara.
Even the government is going to say, let us also build roads.
Lakini mwache kusikia maneno ya watu wenye kushiba, mwache tutengeneze kwetu vijana wetu.
And we stop listening to people who are full and start building our country youth.
Tupatane.
To be one.
Hivi tuko na hamu ya kurudia.
Now we are all missing to go back.
Bwegera mtu mwenye anaitwa Mnyamurenge haiko.
Bwegera, a person who is called Munyamurenge is not there.
Hiyo ingali hasara.
That is loss.
Mimi nilikuwa hapo mu 96.
I was there in 1996.
Watu wote wenye walikuwa Bwegera Wanyamurenge wakaenda, kulikuwa na Wanyarwanda, kulikuwa na Wanyamurenge, wakaenda Rwanda.
All the people who are Nyamurenge who are in that place, they all went to Rwanda.
Tukabakia, tukafurahi, tukasema tunabakia mwinchi yetu.
And then we remained in that place and we were like, we are remaining in our own country.
Lakini ilikuwa siku moja
And it was one day,
tulizungukwa asubuhi na mapema.
we were all surrounded in the early morning.
Ile mwingine yenye tulikuwa tunafurahia tukaiacha tukakimbia.
That place that we used to be happy for, we left it and we ran away.
Huyu anamfanya huyu.
This one calls this one.
Hakuna mtu mwenye anaweza kujifanya peke yake.
There's no one who is going to be on his own.
Hivi watu wanafurahi wa Bwegera.
The way people are happy in Bwegera, they are laughing,
Wako wanacheka. Lakini hakuna.
but nothing.
Tusifurahie hiyo.
Let us not be happy of that.
Vijana wetu, vijana wa Kongomani, tunawashukuru kwa hii wazo.
Our youth, our youth, Congolese youth, we thank you for this vision.
Niko naona mko wadogo sana,
I can see you're so young,
lakini ndivyo ilivyo,
but that's how it is.
ndivyo ilivyo.
That is how it is.
Muombe, msikuwe naendelea tu bila kuomba, maana kuna pepo yenye iliharibu nchi yetu,
Let us pray. Let us not just continue without prayers, because there is a demon that destroyed our country,
na watu wenye waheshimu Mungu waliikaribisha.
and the people who don't respect God will come that.
Shetani anatumikaga na watu wenye akili kidogo.
The devil uses people with small minds.
Ndio watu wenye shetani anatumikaga nao.
Those are the people that the devil works with.
Lakini kama uko na akili ya Mungu,
But if you have the wisdom of God, the devil is not able to come near you.
shetani hawezi kukukaribia. Watu wenye akili kidogo ndio wanaharibu Kongo. Shetani aliwadanganya nao wakaharibu nchi.
People with small minds are the ones who are destroying the country of Congo. The devil is using them.
Wakafurahia kumwanga damu,
And they are happy to pour the blood.
wakafurahia kula mali za wengine.
They are happy to eat other people's property.
Au hata waingie makanisa namna gani?
Even if they enter in churches,
Unakata ng'ombe iko inavuya maziwa, inaacha watoto.
you kill a cow,
Baadaye unaenda kwa kanisa,
and then you go to church,
unaimba vizuri sana.
and then you sing very well,
Baadaye unasema ya kwamba utaenda mbinguni.
and later you say that you're going to heaven.
Hakuna mbingu.
There is no heaven.
Muuaji yeyote hataona mbingu.
You're a killer, and there is no heaven for the killers.
Na hao ndio wanaharibu nchi yetu.
And they're the ones who are destroying our country.
Watu wa zambi wenye hawana Mungu.
People who are sinners and don't have God.
Watu wote wa kabila zote wenye hawana Mungu.
And all tribes that don't have God, They are the ones destroying our country.
hao ndio wameharibu nchi. Lakini tungemrudia Mungu, yo, anaweza kutufanyizia vizuri we.
But if we come back to God, He's going to do well to us.
Tukirudia Mungu wa Kongomani,
If we come back to God as Congolese,
tulifuata mwenendo wa watu wasio na Mungu.
We follow the steps of the people who don't have God.
Sababu huyu ni ndugu yangu Mbembe.
Because this is my Mubembe brethren,
Mimi ninasimama kuhubiri neno la Mungu.
I stand to preach the word of God.
Hakuna siku yu alishaga hubiri neno la Mungu.
There's no time that this person preached the word.
Lakini ananituma njoo tuende kukata ng'ombe.
But then he calls me, let's go and slaughter cows, and I will go with you.
Kisha mimi nitaondoka na wewe. Siwezi.
I can't.
Siwezi.
I can't.
Mbele Mungu, Biblia inasema akatae ng'ombe mshipa ni kama naua mtu.
The Bible says anyone who slaughters a cow is like killing a person.
Zambi njo zinaleta laana katika nchi yetu.
Sins are the things that are bringing curse to our nation.
Ni ajabu.
It is surprising.
Ni sisi wa kuombea nchi.
We are supposed to pray for our nation.
Mnajua kwa nchi
Do you know in that nation,
kuna waombaji wa ajabu
there are prayers.
na wengine wa hivyo hivyo.
There are people who pray and others who are just there
Njo kwa maana mnaona tuko tunalala tunasinzia.
sleeping.
Ni watu wa Mungu.
They are people of God.
Mwache tuombe.
Let us pray.
Mwache tupatane. Mungu anapenda. Kitabu cha Mathayo ukisoma sura ya 5 na mstari wake wa 9.
The book of Matthew chapter 5 verse 9.
Inasema heri wapatanishi,
It says that
maana wataitwa wana wa Mungu.
who unite others because they are going to be called sons of God.
Namaliza.
I am done.
Heri wapatanishi,
Better are those who unite others
maana wataitwa wana wa Mungu.
because they are going to be called children of God.
Munapata akili ya kusema tupatane.
You get the vision to say, let us unite.
Acha niombe nimalize.
Let me pray, and then I finish.
Mungu wa juu,
Father who is above,
Mungu wa mbingu,
Father of heaven,
umetupatia Kongo sawa nchi zingine.
you gave us Congo as other nations, and our nation is so beautiful,
Tena nchi yetu ni nzuri. Tena nchi yetu ni tajiri Baba.
and our nation is so rich.
Majani ya nchi yetu ni utajiri.
The grass of our nation is wealth.
Udongo wa nchi yetu ni utajiri.
The sand of our nation is wealth.
Bwana ni nchi nzuri yenye kujaa maziwa na asali.
It is full of milk and
Mungu wetu,
our God.
ona shetani mwovu ameharibu nchi yetu.
See, the devil is destroying our country.
Ameharibu nchi yetu.
He is destroying our country.
Lakini acha tukuinulia mikono Mungu wa mbingu.
But we are raising our hands unto you, Lord, that you bring peace in our nation.
Ulete amani katika nchi yetu. Bwana, bariki haya maono ya hawa vijana.
Father, bless this vision of this youth.
Wachiendelee mbele.
They put you first,
Wachifanye kazi.
and you allow it to be in front.
Bwana, ilete matunda.
Lord, let it bring seeds and fruits.
Ilete matunda kwa nchi yetu.
May it bring it fruits in our nation.
Bwana wa majeshi, tumeaibika katika nchi zingine.
Our Father, we are ashamed in other nations.
Tuna aibu.
We are ashamed.
Tuna aibu Baba.
We are ashamed.
Uponye nchi yetu.
But we pray that you heal our nation.
Ni wewe unajua mashariki mwa Kongo.
You are the one who knows all the parts of Congo, and you know all the parts of Congo,
Na unajua magharibi mwa Kongo. Unajua kusini na kaskazini.
the northern and the eastern, all the parts.
Mungu ni wewe ulitupea nayo ili wakongomani wote wakae ndani.
We pray that you are the one who given to us all the Congolese who stays there.
Baba, utuumbie upendo.
Father, may you create love.
Wache tupendane Baba, maana wewe una upendo.
Allow us to love each other because you are love.
Baba, ulete umoja kwetu.
Father, bring unity to us.
Tunda la umoja litawale.
May the unity be the main part.
Litawale nchi yetu Baba.
May it rule our nation.
Makabila 450 na zaidi.
This disunity of other tribes,
Wache tupendane.
allow us to love each other.
Wache tuwe na umoja.
Let us be one.
Watu wa Sud Kivu,
The people in Sud Kivu,
Baba, wache tuwe na umoja.
allow us to be one.
Wache tupendane.
Allow us to love each other.
Tunakushukuru Mungu kupitia jina la Yesu Kristo.
We thank you, Lord, in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.